King Badi. Ulikuwa unanielezea kuhusiana na vile ambavyo mama yule anakupa maelekezo juu ya kufanya hizo dawa sasa, juu ya kufanya hizo dawa, nini kiliendelea pale?
Kwa hivyo kitu kilichoendelea maza kweli akamenipa nini maelezo. Yaani kabla, kwa sababu kabla hajanikabidhi ile dawa inabidi kwanza nipe kwanza maelezo kwamba na masharti, yani kabla hajanikabidhi kwamba mimi niangalie kwamba au masharti mimi nitaridhia ama sitoridhia. Sasa baada ya kunikabidhi kwa ananiambia kwamba utakuwa unapiga fimbo, atakuwa anatokea, unamaliza jia zako, unampiga fimbo, anaondoka, unaongea maneno yako ni hivi na hivi, afu hela zinatokea na maisha mengine yanaendelea. Mimi nikamwambia mama, hiyo haina shida, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kuonja hela, yani hela yani kwamba ina utamu wake mzuri sana, yani na mtu ambaye alioshika hela afu ukimwambia kwamba mtu ambaye alioshika hela ambaye ana hela, ukimwambia kwamba hizo hela zote tuzichukue na tukukate miguu yote miwili, anaweza akakubali, bora akate miguu yote miwili ila abaki na pesa.
Yani pesa tu
Yani pesa ni kitu kingine tena, na ukisikia utamu wa pesa yani kama unaweza ukaziacha hela. Ndio maana watu unakuta mtu anafanya vitu vya maajabu, mtu anaua, anaweza kaambiwa bora tu nipo radhi nitoe hata uzazi wangu ambao nilikuwa nao nisizaage, ama yani ume wangu sisimami katika maisha yangu, ila tu ni mradi tu awe na hela, kwa sababu unapokuwa unaonja utamu wa hela, yani unakushawishi yani uendelee kufanya vitu ambavyo sivyo.
Okay.
Sasa baada hapo maza, baada ya kunipa yale maelekezo yote kanipa, nikamwambia mama, hiyo haina shida, wewe nitengenezee na mimi mwenyewe naipenda, wewe nitengenezee na mimi nitazingatia, sitoharibu tena hiyo dawa. Mama kama ananiambia haina shida. Kweli maza akaendelea na tiba zake pale, anatengeneza tengeneza dawa zake pale, mama akatengeneza dawa kamaliza. Kuna dawa fulani ambayo alikuwa anatengeneza mle ndani. Baada ya kumaliza sasa, nipo zangu pale nje nimekaa. Baada ya kukaa pale sasa, akaja jamaa fulani, yani tuseme kwamba ni mrefu ila sio mnene kwamba ule unene wa ubonge wa wastani tu kama mbavu mbavu fulani hivi, yani wa kawaida.
Yani hapo tayari wakati umekaa hapo tayari hilo zoezi lishafanyika, yani ushaenda kupiga ile fimbo ama bado?
Ah, yani wewe hapo hivyo bado, kwa sababu hadi nipo yani ndio ipo natengeneza hapo hiyo, yani ndio sasa ananipa maelezo sasa kwamba bani masharti yake atakuwa ni hivi ni hivi ni sasa ndio mimi nichague mama nimeshindwa ama mama mimi nitaweza. Alafu ile masuala ya begi zile zingine za kwenye begi sijui za kwenye nini zile ni za kawaida tu ambazo hata mtu yote anaweza kaziweza. Sasa ile pale atake ndo kaniambia nichukue ile pale kwa niaba ya kunikomoa. Nikamwambia mama mimi nitaweza kwa sababu najua raha ya hela na utamu wa hela, kwa sababu nimeshashika hela zaidi ya maelezo, yani ni hela yangu kasikia kwamba milionea, yani mimi nilikuwa gani ni milionea, yani nilikuwa na hela. Sasa baada hapo nipo pale nje na kaka mama ipo ndani anatengeneza tengeneza mambo yake. Nimekaa pale akaja jamaa mtu mzima ambao sio mrefu sana, wa kawaida na wala sio mweusi sana, yani wa kawaida tu wa wastani. Akawa amekuja pale hajanisalimia ama nini. Jamaa kafika pale mlangoni, baada ya kufika pale mlangoni kaingia kinyume nyume, afu kafika ndani kageuka, kaonana na mama pale, wanaongea ongea, yani mimi nawasikia wanachokiongea, sielewi kwamba wanaongea nini, ila nasikia tu wanaongea ongea mle ndani,
Yani lugha ambayo wanatumia wewe ndio huijui.
Na lugha tu ambayo wanayoitumia wenyewe mimi ndio siijui. Wakawa wameongeongea pale nini, wakapiga piga stori. Baada tena kutoka ule jamaa tena akatoka kinyume nyume, akafika nje akageuka, akawa ameondoka. Sasa nikabaki najiuliza, huyu ni mume wake ama huyu vipi? Mbona hata kama akiwa mume wake, mbona kama umama kama umri umekwenda kidogo ama vipi? Ndio nikaanza kuwaza ama ndio wale mishangazi wetu hao inakuwaje? Mimi nikatulia zangu tu, yani kama sina habari. Mama akafanya mambo yake pale, akawa seti seti dawa zake ndani anavyojua, na akawa ametoka nje pale, akawa amekaa pale, tukaendelea tu tunapiga piga stori zetu. Akawa ameniuliza, huyu mgeni ambaye alitoka hapo wewe ulimuona? Nikamwambia nimemuona, akaingia akatoka, ila hajanisalimia. Kama niambia ndo alivyo hapo. Kumsalimia mtu inakuwa ni vigumu. Yani nikamwambia kwa nini? Ndio mazingira yake mwenyewe kutokana na mambo yake. Sasa nikamwambia ila mimi simjui kama nani. Unajua yule pale mwanamama kama niambia bana huyu hapo hivyo anaitwa Yakotumba.
Yakotumba.
Yakotumba. Sasa mimi nilikuwa na sasa mimi baada ya kuniambia Kutumba nikakaa kwanza hadi kwanza akili ikarudi kwanza nyuma. Yaani alivyoniambia Kutumba nikabaki najiuliza, hivi ndio huyu Yakutumba ninayemjua mimi ama ndio huyu Yakutumba ambaye ninayemsikiaga kwamba huyu ndio Yakutumba ama vipi? Unajua nikaa nimekaa hadi naumiza kichwa, but ndio huyu ninayemjua mimi. Sasa mwisho wa siku mimi nikaamua kumuuliza mama, mama ndio huyu hapa ambaye ninayemjua mimi? Akawa ananiambia yupo. Nikamwambia mama, kipindi ambako sisi tulikuwepo tunavua kwenye uvuvi, kipindi sisi ni wavuvi, kuna sometimes wale walikuwa wanakuja majambazi ndani ya maji wanatuibia mashine, mara wanatupiga mipira, mara mafuta nini. Kuna sometimes tulikuwa hapa tukishaibiwa hivyo.
Hata kama ikitokea labda ule muda wa kupanda, unakuta si wenyewe wavuvi kwa wavuvi tunaanza kutishana, usipande utakumbana na Yakutumba, hata wanyang'anyeni wavu, fimbo, sijui nini na nini, tunatishana si wenyewe, tunapeana peana uoga kuhusu Yakutumba. Akamniambia sasa huyo Yakutumba ndio huyo hapa, ila huyo ana sifa kama hizo da, kwa sababu ule pale Yakutumba yule yani ndo kamanda mkuu wa jeshi la wamaji maji ambalo linapatikana katika nchi ya Kongo, na ule mwanamama ndo mganga wao mkubwa ambaye anawatengenezea, anawapa zile dawa ambazo ukipigwa kisu kingiri risasi, yani hata kama mkikaa ni mita 3, yani hata kama ukikoki unapiga sijui CMG sijui nini, yani ukipiga mzigo unafika tu katika mwili unadunda, afu unadondoka. Mikuki ile pale, mikuki sijui mishale ile pale, yani inaingia ile kwenye mwili tu yani inagonga tu kwenye mwili afu inadondoka, asikii maumivu wala asikii kitu chochote. Ah, nikaa nimesema kumbe ndio Yakutumba, kwa sababu yule Yakutumba ni mtu ambaye ni maarufu sana. Yani tuseme labda naweza nikasema katika nchi ambazo zinazotumia ziwa Tanganyika uwaga ni Zambia, Tanzania, Burundi na Kongo, na aina ya uvuvi ni ule ule mmoja, samaki zinazopatikana migebuka, dagaa, yani ni hiyo tu aina moja. Huwezi ukajua kwamba hawa ni dagaa wa Tanzania, sijui ni wa Kongo ama ni wa Zambia, hiyo design hiyo hiyo moja. Sasa ule pale jamaa wa Kutumba ni mtu ambaye cha kwanza ana sifa, yaani hata kama ungesema uingie Burundi huko mwambao wa uvuvi, yaani hakuna mvuvi yoyote ambaye amjui Yakutumba nani. Watu wengi wanajua story ya Yakutumba, yani sifa zake tu watu wanazijua, yani wanamsikia ila hawajawahi kumuona.
Yaani watu wanamsikia tu Yakutumba.
Alafu mimi ndo nimekuja kumuona mimi live hadi nikabaki na shangaa. Mimi mwenyewe nilikuwa nasikia tu story yake. Na mimi hata mimi mwenyewe za mtemo kunajua ile kimtani mtani, mimi mwenyewe nilikuwepo na ile mbisho au si mtani, mimi ni Yakutumba nitakumaliza. Yani inakuwa kama najibrand, yani kutokana yeye mwenyewe alivyo na brand ambayo anayopewa. Hata kama akija hapa watu wanaweza wakashangaa, "Kumbe ndo huyu mtu mwenyewe." Yani ana brand kubwa sana na sifa, ila mtu mwenyewe ukimuona, yani mimi nahisi hata kama yani sema tunaweza tukalingana hata mwili, yani ni mtu tu wa kawaida ambaye hataki kupewa sifa kama hizo hapo. Yani watu wengi wanamjua hata ile pale yenyewe Kigoma ile. Ushafika ile Kigoma mwambao wa wavuvi wengi wanamjua Yakutumba kwa jina tu, ila hawajawahi kumuona. Alafu Yakutumba kumbe sio jambazi, Yakutumba sio mtata, ila Yakutumba yani kazi yake ni kutetea mazingira yake kwamba ya Kongo, yani wananchi wake wa Kongo kwamba inatakiwa waishije. Yani ni kama mimi kwa mfano nipo hapa nyumbani kwetu, mimi ni Mtwara, nimezaliwa Mtwara, nimekulia Mtwara, babu yake na babu yake na babu yake na babu yake wote wamezaliwa pale pale Mtwara, wamefia pale. Kwa hiyo endapo kwamba nikiwepo pale Mtwara, inabidi kwamba niwe makini na niwatetee wananchi wangu wa pale Mtwara, yani kama raia wenzangu. Kwa hiyo hata kama serikali labda ikija bana, tunakuja kupandisha kodi ya mafremu, kwa hiyo inabidi mnapokuwa mnalipia TRA labda inatakiwa mnalipia 200,000 labda kwa mwezi. Wakishangia hivyo serikali na mimi nakuja hiyo 200,000 ni nyingi sana, nyie mtakuwa mnalipia 30,000. Kwa hiyo mimi naleta ule upinzani, kwa hiyo yani kwamba serikali isiwanyanyasi raia ama wananchi ama ndugu zangu, yani ni kama mtetezi wewe mwanaharakati.
Yaani ni kama mtetezi fulani, mwanaharakati.
Yaani kama serikali wakija na mambo ambayo sio tofauti, masharti yakiwa mengi sana, usumbufu kuwasumbua, mimi nalisimamia kati, sio hivyo, fanyeni hivi na hivi. Yani ndio maana mwisho wa siku Kutumba ndio maana anaonekana kama ni mtu ambaye ni mkorofi katika Kongo, kwa sababu kutokana na masharti yale ya serikali kwamba yamezidi. Yani ndio mfumo wake anavyoishi ule pale Yakutumba, na sehemu ambako anapoishi yani pale hakuna mtu yote ambaye anayesogea. Na kweli serikali watakuja watafanya mambo yao, na yeye mwenyewe ana masharti yake, wamenyewe wamepanga hivi na yeye mwenyewe anapanga hivi, kwa sababu roho Yakutumba yani ni tofauti kwamba na sisi wa Tanzania, kwa sababu sisi wa Tanzania ni maneno tu, alafu ni waoga. Yani Mtanzania unaweza kukuta anaongea hapa, "Kiongozi fulani ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi," anaongea, alafu kesho utasikia yupo China, yupo Belgiji, yupo Marekani, ameshaondoka. Ila yule jamaa mimi ninachomkubali na Kutumba, yani anaongea na anaendelea kuishi Kongo hiyo. Naisha kuambia kwamba hata kama yani hata kama wakiungana mataifa yote duniani kwa niaba kusema wawe na umoja wanikamate mimi, hilo ni jambo lisilowezekana. Mimi nitakuwepo hapo pa Kongo na nitafia hapo pa Kongo na siendi sehemu yoyote na wala sikimbie. Yani yule pale kwanza ni mtu ambaye anafanya kitu ambacho anachokijua. Kwanza kabla ya kufanya kitu, yani alikuwa kwanza ameshajipanga kwamba mimi na yani ule pale sio mchawi, yani yeye sio mchawi, ni mwanaharakati tu kwa niaba ya kuwatetea wananchi ambao ni wa Kongo katika eneo ambalo wanaloishi yeye, ambako alipozaliwa.
Silaha yake kubwa ni nini? Huo uchawi ama?
Yani anataka yani watu wanyanyasike. Ndio maana ile eneo ambako anapokaa Yakutumba, vita inaweza katokea huku na huku, afu ukakuta ile eneo lake kwa hiyo kuna ulinzi, vita isiwepo na wananchi wanaishi vizuri sana. Yaani yule jamani, mtu ambaye kabla hajaanzisha huo wanaharakati wa kutetea wananchi kupingana na serikali, kwanza ni mtu ambaye aliyojipanga na amejipanga. Ndio maana unaambia ukitaka kuanzisha kitu inabidi kwanza ujipange, sio kama sisi tunavyokurupuka tu unafika unamtukana kiongozi, Upo mpakani, unamtukana kiongozi alafu unaondoka. Unajua hapa mimi namtukana na kwa zangu boda naenda zangu kutulia, hamna. Yaani ule ni mtu ambaye anayejiamini na serikali kwamba ya Kongo yenyewe inamjua, na sio serikali tu yenyewe ya Kongo. Mimi na hata serikali yenyewe ya Tanzania iliyoko labda Karungu Karungu huko hivi Kirando Kipili Kipili, yani serikali hata ambayo ipo Burundi, kwamba hata zile chembe chembe tu za kumsikia huyu jamaa anaitwa fulani anaitwa fulani, mimi nahisi hata hizo chembe chembe zipo. Mimi najua wanamsikiaga yule jamaa.
Yaani na maana jamani, jamaa maarufu sana.
Yaani huyu jamaa ni jamaa maarufu sana, na hakuna mvuvi yoyote yule anayevua katika ziwa Tanganyika alafu asimjue huyo jamaa hata kwa jina, ila kwa kumuona, yani hakuna mtu ambaye shamani, ni wachache sana, ila mimi ni mtu ambaye niliofanikiwa kumuona, yani huyo jamaa alivyo. Yani huyo jamaa ni mtu ambaye yupo safi na mtu ambaye tuseme kwamba naweza nikasema tatizo, kwa sababu nakumbuka kuna kipindi fulani walianza kutangaza, ilikuwa ni 2000, nikirudi nyuma kidogo 2020 na nahisi 2023 hivi walianza kutangaza bana ziwa Tanganyika litafungwa. Yaani inabidi ifungwe kama mwezi wa 5, ifunguliwe mwezi wa ngapi, wa 8, ifungwe miezi kama mitatu.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu wale samaki sijui watafiti wanataka kufanya mambo yao utafiti kwa niaba ya samaki wakuu. Kwa hiyo wakawa wamekubaliana, mataifa yote wakawa wamekubali, ndio, ila sio Yakutumba ni mtoto ambaye kwanza amezaliwa katika ukanda wa ziwa Tanganyika upande wa Kongo. Kwa hiyo alisema kwamba bana, mimi hapa eneo langu ili alifungu, nyewe fungeni sehemu zote ila ile eneo langu, na mtu yote ambaye atakayetoka sehemu yote akija katika ile eneo langu anaruhusiwa kuvua akapanda ndani ya maji, na mimi nitaweka ulinzi hadi hiyo miezi ambayo mliopanga nyewe itaisha, ila nyewe fanyeni ya kwenu yote mnayojua mimi. Kwa hiyo walileta utata kweli, wakawa wamesitisha. Na siku hiyo yani kiukweli ziwa Tanganyika na wavuvi wengi wakawa wamesema tu, yeye mwenyewe alitangaza akawa ameongea na wavuvi wengi wakawa wamesema bwana, sisi tutahamia zetu Kongo upande kwa Yakutumba. Wavuvi wengi waliongea, hata Kigoma ilisikika, Rukwa huko, hata Burundi, wavuvi wengi bwana, safari hii wakifunga tuna mia zetu huko. Ila kweli mwaka huo hapo kweli hawajafunga, ila wakawa wameendelea katika kuongea 2024 hivi na hivi ndio ziwa Tanganyika likawa limefungwa katika mkoa wa Kigoma na nchi zingine baadhi. Sasa ndio hapo nilikuwa najiuliza, kwa sababu ni vitu ambavyo sijafuatilia, ndio nilikuwa naumiza kichwa kwamba huyu jamaa wameongea naye nini ama wamempa kitu gani kwa niaba ya kumshawishi kwamba na yeye eneo lake hawaruhusu kwamba lifungwe, ama jamaa ilikuwepo aje ama waliendelea kuvua. Hapo ndo sikufuatilia kwamba
Kwa maana ni miongoni mwa vitu ambavyo yeye hawezi kuvikubali.
Ya yeye ni vitu ambavyo hawezi kuvikubali, kwa sababu yeye mwenyewe anakuambia kwamba mimi nimelelewa katika ziwa Tanganyika, nimezaliwa huku, mimi mwenyewe nilikuwepo navua na mazingira yote najua. Tangu kuanzia enzi za mababu na mababu tupo tunavua samaki, hawaishi katika ile ziwa Tanganyika na samaki ni wengi sana. Sasa hilo swala la kufunga ni jambo ambalo sio uwezekano, kwa sababu asilimia nyingi watu wengi katika maeneo yao wanategemea sana uvuvi, sio wakulima, yani uvuvi, yani bila uvuvi hali na maisha hayaendi na watoto hawasomi. Sasa alivyosikia swala la kufunga kwamba wananchi wanaishije na wakati sio wakulima wanategemea uvuvi, hicho kitu kweli jamaa kikawa kinamsumbua sana, ndio maana jamaa akawa ameleta utata. Na huyo jamaa kweli ni mtata, ni mtata kweli. Serikali yenyewe ya Kongo inamfahamu vizuri tu sana, na sisi wavuvi ndio ambao tunayemfahamu zaidi ya maelezo kutokana na mambo yake ya Kutumba. Kumbe yale masuala ya kuiba, sijui mashine kupigwa ndani ya maji ilikuwa sio Yakutumba, ila watu walikuwa wanatumia kama brand yake onekane kwamba yeye kwa niaba ya yani ya kumharibia tu, yani ya kumchafua, yani kumharibia tu ile CV. Kumbe jamani, mtu ambaye yupo vizuri, anawatetea watu, yani kutokana tu na sifa zake unaweza kutamani hata mimi nisionane na huyu mtu, kumbe ni mtu ambaye yupo vizuri
Kwa jinsi ambavyo jamii inamuongelea kwamba katili sana.
kutokana na jamii Yaani anaonekana kwamba ni mtu ambaye katili, sijui ni jambazi sana, kibaka, ila sio. Yaani ugomvi wake ni yeye tu na serikali, ili serikali wasilete masharti magumu kwa wananchi, wasionee wananchi bila sababu, wasilete vurugu kwa wananchi. Yaani kwamba nchi, yeye anataka ni nchi ya Kongo iwe inaenda vizuri. Yaani waina wakipanga budget, tumepanga labda ni milioni 20 labda kwa mwezi, yani ifanyike yani kwa uhakika kabisa, tunajua kabisa bana hichi kitu kinafanyika, na mtu anaona kabisa bana hichi kitu kimefanyaje, kimefanyika.
Yaani vitu vya uhuru na wazi.
Ya, uwe na uhuru na ule uwazi tu julikana. Hata kama mtu hii budget ikiwa hata milioni 20, hata kama ukipiga milioni 2 kidogo kuna wafadhali, hiyo simu ya kwako ya chai na wewe mambo yako. Sio eti kwamba bana budget milioni 20 alafu kumbe budget yake ni ya milioni 3 yote wewe unachukua, inakuwa sio vizuri. Baada ya kwanza nikamwambia mama, nashukuru sana kwa kunionyesha ujamaa. Hata mimi mwenyewe nilikuwa natamani yani Yakutumba, yani nipeane naye hata mkono ama tukumbatiane, yani tu hao, kwa sababu ni mtu ambaye nimeona kama ni mtu ameujiza. Yani ogopa mtu ambaye ulikuwaga tu unamsikia fulani ni fulani, alafu mwisho wa siku unakuja kuambia bana, huyo mtu ambaye unamsikiaga katika maisha yako ndio huyo hapa. Yani kwa kwanza unakuwa na ile happy, yani una enjoy, yani unaweza ukajikuta na mimi nimekuwa brand kama yeye ama yani unaona mwenyewe unajisikia kabisa kweli Yeah, yani nimepita kwenye njia zake.
Yani umepita kwenye njia zake.
Yani jamaa mimi nimeonana naye Live Yakotumba.
Mtu ambaye hujawahi kuwaza.
Yani sijawahi kuwaza, yani mimi nimeanza kumsikia ni bado mimi ni mdogo sana. Yani ni mdogo Yakotumba, Yakotumba hadi leo hii hapa jamaa bado ana trend na anasikika. Hata kama nyewe ndo waandishi wa habari, hata kama mkiwa mnaendaenda huko Kigoma, wapi Burundi, mwambao wa ziwa Tanganyika kwa wavuvi hawa. Kwa nyinyi waandishi wa habari mtakuwa mmepata vitu vingi sana, na kule ndo kuna changamoto nyingi sana wavuvi wanaopitia, yani changamoto nyingi sana. Yani mvuvi, yani tuseme na mtu ambaye anaenda vitana mno tofauti. Mvuvi unaweza ukaenda kesho ukasikia bana alizama ndani ya maji kafa yupo. Kwa hiyo unapokuwa unaenda kuvua ukirudi salama ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Katika yani swala la uvuvi, yani kama kubeti, una beti wewe utajipa tu yale matumaini, mimi nitashinda. Mwisho wa siku usishinde, ikawa ndo kama uvuvi bana, mimi naenda nitakuja. Yani natakiwa unaaga familia, mimi naenda. Na kwanza usio na kinyongo na familia. Kama una mke, watoto, watengenezee mazingira vizuri, nenda ndani ya maji, kwa sababu ndani ya maji kuna mambo mengi. Ukizama hamna sehemu ya kwenda kwamba hapa kuna mtu utashika, ama hapa sijui kuna chumba mimi nitaingia nitabana mlango maji yatanifikia, hamna. Kwa hiyo ukizama umezama na biashara imeishia hapo. Baada hapo, baada ya kupiga piga pale story na Maza, Maza akamwambia kumbe na wewe unamfahamu? Nikamwambia ni hapa namsikiaga, leo ndo mara ya kwanza. Na mimi nikamwomba Maza nikutanishe naye Yakotumba, yaani mtu ambaye ana sifa, yaani hizi nchi zote wanamfahamu, hakuna mtu asiyomfahamu Yakotumba kama ni nani. Nikutanishe naye nipige naye hata story, nitafurahi sana.